Angalau kwa niaba ya Bongo Fleva nasema siwezi, ile gumu.
Assalamu alaikum.
Oho, Shetta.
Fresh tu nitakaa tu. Assalamu alaikum. Shikamoni wakubwa zangu, wadogo zangu, marahaba.
Sauti Shetta. Sauti.
Vijana wenzangu, mambo vipi? Meza kuu itifaki imezingatiwa. Mimi sio mwongeaji sana. Kaka zangu waliopita wamezungumza vitu vingi sana ambavyo nitakuwa nikivirudia rudia, kwa hiyo nitakuwa napoteza muda. Lakini kama kamati ndogo ya uhamasishaji, niseme lengo kuu ni lipi kwa upande wetu? Ni kwamba kuhakikisha kila Mtanzania kwa nafasi yake anatumia muda wake kwenda kuishangilia timu yetu, especially inapocheza mechi hii ambayo tunaamini ni mechi ambayo tukipata ushindi wa pamoja, ushindi wa nguvu, manake ndio tumevuka awamu hii. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutoa tu hamasa kwa kila mwananchi, kila raia ambaye anaipenda timu yake, anapenda taifa lake, aonyeshe tu uzalendo ambao utawapa hamasa wachezaji wetu waweze kucheza vizuri, na of course tunaposhinda Tanzania imeshinda. Hilo ndio swala kubwa. Nimechukua pointi moja kwa kaka ambaye amepita hapa, ni kwamba zima TV twende uwanjani. Kwa hiyo naamini watu wote tukizima TV tukienda uwanjani, Tanzania itakuwa imeshinda automatic. Na mimi hapa nafikiria tu ndugu yangu Haji Manara na mwenyekiti wa kamati, kwanza nipende kwanza kutoa pongezi na kumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu mimi kama mwanamuziki zamani, mimi na miaka 28, zamani tulikuwa tunasikia sikia tu mpira Yanga na Simba na timu zingine ambazo zinashiriki katika michezo ya mpira, lakini ukija kwenye Taifa Stars tulikuwa tunaamini kwamba ni timu ambayo inashindwa kila siku. Kwa hiyo imejijengea kwa watu wengi, nafikiri kwamba Taifa Stars ni timu ambayo inashindwa, inashindwa, inashindwa. Kumbe sio kweli. Na leo nimekuja kunoti kitu kingine kwamba watu wanapokuwa wengi sana uwanjani, maana yake kumbe kuna possibility kubwa wachezaji kufanya vizuri zaidi kushinda wanapokuwa wachache. Kwa mimi nafikiri tumshukuru mkuu wa mkoa kwa sababu yeye ndo mwenyekiti wa kamati na amelianzisha hili la kuhamasisha, na mpaka hapa tumekaa kwenye press, maana yake kwamba tufanye uhamasishaji kwa wananchi wote, na nia iwe ni moja tu, twende uwanjani tushangilie timu ya taifa ishinde, na tukishinda kila mtu atakuwa proud.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.